Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu katika siku ya leo, sherehe ya Epifania au dhihirisho la Bwana wetu Yesu Kristo kwa mataifa yote ulimwenguni. Na ujumbe ambao tunaupata katika masomo ya leo ni kwamba Kristo ni nuru inayowaangazia mataifa yote. Kristo anatukaribisha sote twende kwake, na Kristo ndiyo mkombozi wa ulimwengu. Hakuna ubaguzi kwa Myahudi na ambaye sio Myahudi. Yeyote anayepokea ujumbe wa neno la Mwenyezi Mungu anakubalika na Mungu na anakombolewa katika utumwa wa dhambi. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 aya ya kwanza hadi ya 6. Somo hili liliandikwa na mfuasi wa karibu wa Nabii Isaya. Liliandikwa kati ya mwaka wa 538 hadi mwaka wa 480 kabla ya kuzaliwa Kristo. Somo hili linazungumzia masuala ambayo yaliwapata Waisraeli baada ya kutoka utumwani Babeli. Walikuwa wamerudi nyumbani kwao Yerusalemu, na pale Yerusalemu sasa walipoondoka, walipaacha pakiwa pamestawi, pamesheheni kila aina ya utukufu. Lakini waliporudi, kwanza walianza kutengeneza hekalu, kukawepo na njaa, kukawepo na matatizo na changamoto nyingine nyingi za kijamii. Watu wakawa kama wamejikatia tamaa. Fikiria mtu umetoka nyumbani kwako, ulikuwa na nyumba, ulikuwa na shamba unalifanyia kazi, ukaenda eneo lingine, ukakaa huko labda miaka 5 6, ukarudi, kwa kweli utakuta lile eneo limeharibika au lina aina fulani ya uhalisia ambao sio huo ulioachwa. Basi Wayahudi waliporudi Yerusalemu wakakuta eneo lao halitamaniki tena. Katika hali ya huzuni kama hiyo, neno la Mwenyezi Mungu likamjia huyo mfuasi wa karibu wa Nabii Isaya kumwambia watangazie watu kwamba nuru itazuka kutoka Yerusalemu na mataifa yote yatakuja kuishuhudia hiyo nuru ambayo itazuka kutoka Yerusalemu. Somo la Injili sasa linatuonyesha hiyo nuru yenyewe ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiye nuru ya ulimwengu ambayo imezuka kutoka Yerusalemu katika mji wa Bethlehemu ya Yudea, na mataifa mbalimbali yanaenda kuitazama hiyo nuru. Tunaona kwamba katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12, baada ya Yesu kuzaliwa, basi ilikuwa ni katika hori la kulishia wanyama, basi malaika wakawapa taarifa wafugaji waliokuwa pale karibu. Hao walikuwa kwa kweli ni Wayahudi kabisa, wafugaji waliokuwa pale karibu, basi na wenyewe wakashuhudia hilo. Lakini baadaye Yesu sasa akajidhihirisha kwa mataifa mengine ya mashariki. Kimsingi mataifa hayo hayajatajwa, lakini walitoka watu kutoka eneo la mashariki wakaja kumuona mtoto Yesu aliyezaliwa. Injili haijataja watu hao ni akina nani, lakini kimapokeo inasadikiwa kwamba ni watu kutoka maeneo matatu, mabara matatu makubwa. Bara la kwanza ni bara la Ulaya ambapo alitoka Melkiori, mtu anaitwa Melkiori. Bara la pili ni bara la Asia ambapo inaaminika alitoka mtu mwenye hekima anayeitwa Gaspari, na bara la tatu ni bara la Afrika ambapo inasadikiwa alitoka mtu mwenye hekima aliyeitwa Baltazari. Hawa watu watatu wanaitwa mamajusi. Zamani nikiwa mdogo nilizani ni wanawake, lakini kimsingi sio wanawake. Mamajusi ni watu waliokuwa na hekima, waliokuwa washauri wa wafalme, waliokuwa na uwezo wa kusoma nyota za angani na wakaelewa mambo yanayotendeka. Kwa hiyo Yesu alijidhihirisha kimsingi kwa watu ambao walikuwa na hekima na walioweza kutumia hekima yao hata kwenda mpaka Yerusalemu na kuona mahali ambapo Yesu alizaliwa. Basi kwa nini tunasema wako watatu? Ni kwa sababu pia walitoa zawadi za aina tatu kwa Yesu. Tunasema tunu tatu zilitolewa. Tunu ya kwanza ilikuwa ni dhahabu, kuashiria kwamba huyu aliyezaliwa ni mfalme. Tukiangalia katika maandiko matakatifu, Mfalme Solomoni alimiliki dhahabu nyingi, na alipojenga hekalu la Yerusalemu kwa kweli lilikuwa na dhahabu nyingi. Lakini kuna wafalme wengine waliokuwa vichaa, badala ya kumiliki dhahabu wao waliiuza na kuitoa kwa watu, kwa mfano Mfalme Hezekia. Lakini basi dhahabu aliyopewa Yesu ni dhihirisho la kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi na mfalme wa ulimwengu. Zawadi ya pili aliyopewa Yesu na hawa mamajusi ni uvumba. Basi uvumba au ubani ni dhihirisho la kwamba Yesu ni kuhani, na kweli Yesu alikuwa ni kuhani kwa sababu yeye mwenyewe alijitoa sadaka pale msalabani na akafa kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Zawadi ya tatu aliyopewa Yesu ni manemane.
Manemane ni dhihirisho la kwamba Yesu atapitia mateso na atakufa na atazikwa, na kwa kweli ilikuwa hivyo hivyo. Hilo ndio fumbo la ukombozi lenyewe, kwamba Yesu alitukomboa kwa kupitia mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa hiyo hawa watu watatu wanatajwa hivyo kwa sababu ya zawadi tatu walizotoa, na hili ni swala la kimapokeo, halijaandikwa katika maandiko matakatifu. Basi tunaona baada ya hawa mamajusi kufika Yerusalemu, walimuona Herode, na baada ya kumuona Herode, Herode alikuwa ni mtu ambaye ndani yake hakuna wema, na ndio maana hata Yesu hakujidhihirisha kwake. Alikuwa ni mtu wa hila, ni mtu mwenye wivu. Basi akawaambia nendeni huko Bethlehem na kama mkimuona mje mnipe taarifa. Basi hawa mamajusi kwa sababu walikuwa ni watu wenye hekima kama nilivyotangulia kusema, basi baada ya kutokewa na malaika pia, baada ya kumuona Yesu hawakurudi. Herode kwa sababu ya ujinga wake akawaua wazaliwa wote wa kwanza kati ya mwaka 0 hadi miaka 2, akiwa na nia ya kumuua Yesu ambaye alidhani atakuja kuchukua ufalme wake. Lakini kwa bahati nzuri Yosefu na Mariamu basi walikuwa wamekimbilia Misri. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 3 na ya 5 hadi ya 6. Somo hili linahitimisha yaliyozungumziwa katika somo la kwanza na somo la Injili, kwamba Yesu Kristo ni nuru inayojifunua kwa mataifa yote na watu wote wanakombolewa na huyu Yesu. Yesu hakuja kwa ajili ya Wayahudi tu, bali kwa ajili ya watu wote. Kila anayeamini Injili ya Yesu basi huyo amekombolewa. Basi tunapata ujumbe upi katika masomo ya leo? Jambo la kwanza, Yesu hakuja kwa ajili ya Wayahudi tu, bali kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo mimi na wewe tunakombolewa pale ambapo tunaamini ule ujumbe wa kimungu unaopatikana katika neno lake. Ndio jambo la kwanza. Ndio maana walitoka mamajusi kutoka maeneo mbalimbali, Afrika, Asia, Ulaya. Hawa wamewakilisha tu mabara matatu makubwa, ingawa tunajua kwamba yako mabara 7, lakini hao ni kama wawakilishi tu. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote. Jambo la pili ambalo tunajifunza katika siku ya leo, Yesu alikuja kama mfalme, na kweli alikuwa ni mfalme wa ulimwengu wote, mfalme wa amani. Yesu alikuja kama kuhani, na kweli alijitoa sadaka pale msalabani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Yeye mwenyewe ndiye aliyejitoa sadaka kama mwanakondoo. Haikuhitajika mbuzi nyingi sana zichinjwe kama kitabu cha Waebrania kinavyotueleza kwamba basi yeye mwenyewe alijitoa kama mwanakondoo, alijitoa sadaka yeye mwenyewe ili kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo mimi na wewe tunaalikwa kushiriki misa takatifu kila siku, kwa sababu ule ni ukumbusho ulio hai wa sadaka ya Yesu pale msalabani. Jambo la tatu, Yesu alikuja kama Mungu mtu. Dhihirisho la kwamba aliteseka, akafa, akazikwa, kwamba alikuwa ni mtu kweli. Alikuwa ni mtu kweli. Kulikuwa na wazushi wanaoitwa wa Ario, hawakukubali kwamba Yesu mtu alikuwa ni Mungu, lakini basi sisi tunaomwamini Kristo tunaamini kwamba alikuwa ni Mungu kweli na alikuwa ni mtu kweli. Jambo la tatu au ujumbe wa tatu ambao tunaopata katika masomo ya leo na tukio la siku ya leo lote ni kuepuka wivu wa madaraka. Yesu alijionyesha kwa watu wenye hekima na busara, au tunasema hawa mamajusi ni kama washauri wa wafalme, watu ambao wanajitambua, watu ambao hawana hila ndani yao, ni watu ambao hawashikamani na vitu vya ulimwengu huu, na ndio maana walienda hata na zawadi kubwa tu wakampa Yesu. Hakujionyesha kwa mfalme Herode ambaye alikuwa na hila ndani yake. Kumbe wewe na mimi pengine ni viongozi sehemu yoyote ile, tuna mamlaka sehemu yoyote ile, tuepuke kuwa na wivu na hila tunapoona watu wengine wanafanikiwa, tunapoona vipaji vya watu wengine vinang'aa. Mungu kamuumba kila mwanadamu na utofauti wake. Wewe ni tofauti na yule, mimi ni tofauti na wewe, na yule ni tofauti na yule. Kila mtu ana nafasi yake hapa duniani. Hakuna mtu ambaye hana umaana katika ulimwengu huu. Basi tunapoona wengine labda wana vipaji vya aina fulani, tusiwe na wivu hata kutaka kuwaua. Herode alitaka kumuua Yesu kwa sababu alisikia huyu atakuja kuwa mfalme. Na sisi katika nafasi yoyote, kwa mfano Labda ni kiongozi katika eneo fulani, akaonekana mtu mwingine mwenye vipawa na uwezo zaidi, basi tusio na wivu wa kutaka hata kumuua ili sisi tuendelee kubaki hapo. Tusijilazimishie kuwa katika aina fulani ya madaraka kama vile Herode. Yaani alikuwa anajilazimisha tu kwamba aendelee kuwa mfalme, lakini pia alikuwa ni mjinga Herode. Wakati mwingine kiongozi mjinga anaweza akaamua katika ujinga, lakini angejifunza angeweza akagundua jambo. Kwa mfano Herode angeingia katika maandiko matakatifu na akajifunza, angegundua kwamba Yesu sio mfalme wa kutumia mitutu ya bunduki au mapanga au mashoka na nini. Hapana, yeye alikuwa ni mfalme wa amani. Kumbe tunaalikwa mimi na wewe tusing'ang'anie madaraka na tusiwe na wivu pale ambapo wanajitokeza watu wengine wenye uwezo zaidi yetu katika kufanya baadhi ya mambo fulani au shughuli fulani. Jambo la nne na la mwisho, tukiwaiga hawa mamajusi walioenda na zawadi kwa Yesu, tunakumbushwa pia siku ya leo, siku ya Dominika ya Epifania, tunaenda na zawadi zetu pia kwa mtoto Yesu, na mara nyingi tunaimba zile nyimbo sauti za malaika au mbali kule nasikia sauti za malaika. Na kutakia Dominika njema au sherehe ya Epifania.